Enyewe koti imefanya mzuri sana, koti imefanya mzuri sana kusema majority leader hafai kuwa wa UDA, anafaa kuwa wa ODM. Lakini bado kuna game fulani Ruto anacheza, lakini hiyo game bado tunaiona. Juu kwa ukweli Kimani wa Ichung'wah, hakuna vile hapo utakaa. Juu wewe kwa ukweli wewe hakuna kitu unaweza letea Ruto Central. Ndio umeona unachezea hiyo game. Sasa usiulize ni nani mwenye hiyo game. Mwenye hiyo game ni Ruto. Juu wewe kwa ukweli hakuna vile unaweza letea Ruto kura Central. Juu wewe Central wote wanakuchukia. Jia vile unatusigi watu na kujipiga kifua na kiburi. Hiyo kitu ndio imetuma utolewe hapo na utatolewa hapo hapo, si hatutakaa. Hiyo kiti direct imemurikishwa Junet. Junet ndiye atachukua hiyo kiti. Ndio kubali Kimani wa Ichung'wah kujipiga kifua hivyo unajipiga ni kazi ya bure. Ruto hakuna mahali saa hii ameweka akili ya Mkikuyu juu anajua Kikuyu saa hii wamemtoka wote. Na Kimani wewe hakuna kitu utaweza simama Central saa hii na hakuna vile utatuambia. Ile mambo ungefaa kutuambia ya Ruto ungetuambia hiyo mbele, lakini saa hii hata ukikuja kusema sijui nini, wewe hakuna vile tunakutambua. Na bado Ruto tunagojea utoe Muturi kwa hiyo kiti. Tunagojea utoe Ndindi Nyoro kwa hiyo kiti, hata Kindiki mtoe juu hata huyo bado hakuna nini atakuletea. Wewe tafuta hizi jamii zingine, na pia hizi jamii zingine zote zimekutoka. Wewe uoni kama mahali kama Isiolo bado wanakupigia nduru? Wanasema utoe MCA wao mahali alipelekagwa, hujaisema, lakini unakuja kuwaomba nini kura. Ndio umeona Isiolo wamekuletea shida hivi, wanasema wanataka MCA wao. Kweli hii serikali ya nini? Ma DCI eh? Wanafanya nini na wangekuwa wameona huyo mtu? Huyo walizama hivi hivi, na ndio umeona Isiolo wamekasirika hivi, eh? Lakini bado Ruto sidhani kwa watu wana haja na wewe hii Kenya. Ndio saa hii watu hata wale wanakuja kwako ni wale tu wanataka pesa. Hata mimi ungekuja tu mahali fulani nisikie uko mahali fulani na unapeana pesa, hata mimi nitachukua hizo pesa. Na vile Gachagua alisema hizo pesa tusitumie, tusinunue ng'ombe, tusinunue nazo vitu kama nduthi na nini. Hizo ni pesa za kukusherekea tu, kukunywa peke yake. Ukienda nyumbani uende hata bila ndururu. Juu Gachagua alituambia hizo pesa ni za laana. Ni pesa zimemwaga damu ya watu wengi sana. Pesa za mahospitali. Pesa ya wale vijana walikuwa wanapigania haki yao. So hata mimi by the way, hizo pesa labda tu nizipeleke club. Siwezi hata kuziingiza kwangu hata kidogo. Kwa hivyo Ruto, kaa macho. Watu hawakutaki vile. Wewe unajua unaona ukiwa juu lakini yuko.
So High Court imerule that Speaker Wetangula aliviolate constitution wakati alideclare Kenya Kwanza to be the majority in national constitution in 2022. So because of lack of evidence, wako provide enough evidence to show that Kenya Kwanza they're the majority party. So the court ikarule that Azimio la Umoja they're the rightful majority party. So inamaanisha nini? Kimeumana. Inamaanisha Kimani Ichung'wah is no longer the majority leader in National Assembly. Na sasa Kimani Ichung'wah sasa ataanza kufanya nini? Hii imeenda like serious. One minute unaamka uko na job, the next minute hauna job. Imeenda tu hivi. Venye amekuwa akimisbehave, amekuwa like kapapika Ruto, good boy, good boy, but saizi ame lose job just like that. Sasa as for now, Kimani Ichung'wah ni kama ako jobless somehow somehow. Hivyo tu just like that ndivyo ame lose job yake kwa sababu Wetangula alikuwa amefanya vituko vituko hivi kona kona, but finally finally truth imejulikana.
Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikirie ukitukana wabunge nitakwambia uache matusi. Nilisemea Rift Valley, respect is earned. It is never demanded through coercion, blackmail or insults. You earn your respect.
If I am a national leader, I must earn the respect of other leaders. I should never insult other leaders, calling them tokonia na mambo kama hiyo. Sasa nikisema hiyo ndio naambiwa nikuje niseme hapa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Mutakubali huyu Mwiti aitwe Gakunia? Lakini kama iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi. Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Si hao watu ndio wanafaa chanjo? Wachanjwe wasichanjwe? Si umesikia hao Sudi amesema hapa? Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi, lakini ukisikia jambo ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi. Hao ndio watu wanafaa wapewe chanjo. Na hata wakati COVID ilikuja, Mheshimiwa Rais, unajua chanjo hata ya COVID hakuna mtu alishurutishwa. Wewe ukijua ni maisha yako unakimbia unachanjwa. Kweli si kweli? Hata hii ya mifugo, ukijua vile PS ametuelezea, ndio itakupea bei inayofaa kwa mifugo yako. Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha, viongozi ambao wanapotosha wananchi.
My people, Kimani Ichungwa, someone to check on Kimani Ichungwa. Najua temperature yake saa iko huko juu, sijui kama itashuka leo. We, who are the majority leaders? Who are the majority leaders? Azimio Coalition imefanya nini? Wacheni niwaambie, each and every dog has got its own day. And Kimani Ichungwa, here is your day. Yeah, here is where you are supposed to be. Wacha Junet akae hapo. Yani hii mdomo hii ungekata kidogo. Ungekaa mahali fulani. Yani hata uyuko kwa sako. Kimani Ichungwa, Kimani Ichungwa. Huko juu hakuna kujipendekeza sana, ungekuwa tu mpole kama wengine. Yes. Anyway, aluta. Aluta. Thank you very important.
If I am leader of majority in the Republic of Kenya, I am not leader of majority in Mount Kenya alone. I should seek to unite the people of Mount Kenya and seek to unite the people of Kenya. And I want to advise all our leaders, including our members of parliament in the National Assembly, because we are national leaders. If we are national leaders.